Miezi 10. Sasa imefika stage
Kuna ya miezi 10. Mimi mingi nilosikia sikia ni ya mwaka mwaka.
mpaka miezi 10 ipo. Inafika stage hawa mabosi wanasubiri ikifika yani mtu huyu kijana wa watu kafanya kazi mpaka miezi 8, labda mkataba huo ni wa miezi 10, kabakiza mwezi wa 9, mwezi wa 10, anamtafutia visa ili kijana yule amnyang'anye pikipiki.
Ndio. Na. Aisusi. Ah.
Na mbaya zaidi, mikataba yao hawawashirikishi wanasheria.
Mhm. Ah, hata mwenyekiti labda wa nini, mwenyekiti labda wa serikali ya mtaa.
Na ukisoma mikataba yao inawafavor. Yani hapo ni wanamshirikisha tu nani, shahidi yake basi, na inamfavor bosi. Na vijisababu vyenyewe vya kugombana ni visababu vya vidogo vidogo ambavyo havina hata mantiki sana sana ya kusema kwamba eti nimepoteza nguvu yangu ya miezi 8 yote, alafu nimebakiza miezi 2 uchukue pikipiki wewe, nimekupa faida, then mimi nianze tena kuhaso tena upya.
Vidogo vidogo. Jamani. Eti. Ah. Yaani hiyo ni zulmati, hiyo ni zulmati, hiyo ni zulma hiyo.
Naomba twende tumsikilize kwanza huyu kijana ambaye nimepiga naye story.
Hiyo ni zulma kabisa hiyo ya wazi, yani ya dhahiri.
Yani anaomba mamlaka husika isimamie masuala ya mkataba.
Ah.
Tumsikilize.
Sasa mamlaka gani? Mimi nawaza.
Ngoja, ngoja, ngoja. Moja kati ya changamoto ambazo wafanyakazi wanaochukua hizi bodaboda za mikataba wanasema kwamba mikataba yao haijakaa vizuri kiasi kwamba ikifikia ama ikikaribia kukamilisha ule mkataba, labda mkataba ulikuwa wa miezi 12 au miezi 18, ikishafika miezi labda 14, bosi anaanza kuleta tafulani fulani hivi ili mradi tu avunje mkataba, achukue pikipiki yake, alafu mwisho wa siku huyu awe tayari, huyu ambaye kafanya kazi kwa muda wa miezi 14 awe amepata hasara. Sasa bodaboda wenyewe wanaomba mamlaka husika ziingilie kati suala lao la mikataba. Bwana, mimi sio mzungumzaji sana kwa sababu niko na muhusika kabisa ambaye anafanya shughuli hizi. Yeye ni bodaboda na anakutana na changamoto na amesikia pia changamoto tofauti tofauti. Inakuwaje kaka?
Poa poa kaka.
Wema?
Kwema kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Ali.
Ndio ndio.
Unafanya hii kazi ya bodaboda kwa muda gani mpaka sasa?
Na mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ndio ndio.
Ya mkataba au ya kwako?
Hii mkataba.
Okay. Lakini umeshawahi kufanya kazi ya mkataba tena before?
Shafanya.
Mwaka gani?
2020.
2020. Na mkataba uliisha fresh?
Ukuisha fresh.
Nini ilikuwa tatizo mpaka mkataba ukuisha fresh?
Changamoto mabosi wa mikataba ambao wanatoa mikataba.
Ikoje?
Mkataba, hii mikataba yetu inakuwa sio sawa, inatubana sana na inatupelekea changamoto mpaka kupokonywa pikipiki.
Inawabana kivipi?
Yaani unakuta mkataba haukupi uhuru wa dereva. Kwa mfano bosi anaweza akupa pikipiki akakwambia hii pikipiki inakuandikia miezi 15.
Sawa.
Ukachukua mkataba wako wa miezi 15, na maana miezi 15 ni kila baada ya wiki lazima muingizie bosi hela yake ambayo ni shilingi 70,000, ambayo kila siku ni shilingi 10,000. Lakini inatokea umepeleka hela labda ndani ya miezi 5, alafu ndani ya wiki moja ukapata changamoto au pikipiki ikaharibika au ukapata changamoto ya kifamilia. Lakini bosi akawa ameshindwa kukuelewa na akakupokonya pikipiki kupitia tatizo hilo hapo dogo.
Kwani kwenye mkataba hilo tatizo halijaainishwa?
Kwenye mkataba alipo na kwa bosi halijui. Lakini wakati mnapeana pikipiki anaweza kukwambia kwa mdomo, ukipata tatizo au changamoto toa taarifa, mimi nitakuelewa. Lakini unapokuja kutoa taarifa hakuelewi.
Akikwambia kwa mdomo, kwa nini usimwambie na hilo tuandikishiane?
Unakuta kwenye ule mkataba hamna kicho kipengele, na asilimia nyingi wengi hatukosti kupitia hivyo, na wengi mikataba wengi hawajui kusimamia vizuri.
Kwani hii mikataba huwa inasainiwa chini ya uangalizi gani?
Hii mikataba ni ya bosi, mwenye pikipiki na dereva na mdhamini wa bodaboda ambaye ni yule ambaye anaendesha.
Huyu mdhamini wa bodaboda lazima awe na masharti gani?
Mdhamini wa bodaboda anakuwa upande wako ambao ikitokea changamoto yoyote kwa bosi, yeye ndo atakuwa anahusika. Ina maana anahusika kwa mfano kama ukipotea, yeye baada bosi anakutafuta akupati, anakutafuta yeye. Kama pikipiki imeibiwa, ina maana wewe upatikani, yeye ndo namba moja kukamatwa, afu yeye ndo akutafuta. Maana yeye ndo anakujua zaidi kupitia wewe.
Lakini mwanasheria si yupo, anakuwepo hapo kwenye swala la mkataba?
Asilimia nyingi vitu hamna. Tunachukua kiholela kienyeji.
Na ndio maana unakuta mkataba umebezi upande wa bosi. Lakini mwanasheria angekuwepo unakuta mkataba uko nusu wa bosi na nusu ya mwendeshaji, lakini mkataba hii ya sasa hivi iko upande wa bosi tu, ina maana inambana dereva moja kwa moja.
Changamoto gani nyingine ambayo umeshawahi kusikia ama umeshawahi kupitia ya bosi kwa haraka haraka unaona kabisa aisee hii haiko sawa?
Changamoto ya bosi pikipiki ni ile kuendesha miezi 10. Imebaki muda miezi 2 umalize. Bosi anakutafutia changamoto, anakutafutia nani kosa lolote lile ili aweze kuchukua pikipiki. Sasa unakuta kishachukua pikipiki tayari ameshakodisha nyuma asilimia kubwa. Na maana ndani ya wiki moja au siku mbili ambazo muda kuna tatizo limetokea kwenye pikipiki ambao hata ukiliangalia hata gharama yake ni 20,000 kutengeneza. Lakini bosi halijui hilo. Anataka achukue pikipiki ampe mtu mwingine. Anakuambia dereva kazi umeshindwa. Umeona? Kwa hiyo unakuta anayepata faida ni bosi, sio wewe, kwa sababu anapochukua tayari miezi 8 yote uliendesha au miezi 10 yote uliendesha, ina maana wewe hauna kitu. Na wewe lengo la kuchukua mkataba ni ukimaliza, maana itunze chombo ili ukimaliza ni ya kwako. Lakini bosi anataka ikishafika ile miezi akufanyie fitna yote, achukue pikipiki yake ampe mtu mwingine. Anapompa mtu mwingine hawezi mpe ile miezi iliyobakia. Lazima ampe miezi mingine tofauti na ile iliyobakia. Ina maana bosi asilimia nyingi ndo anafaidika.
Ukipata wasaa labda wa kuzungumza na mamlaka husika zinazohusiana na masuala ya kisheria na mamlaka hizi mfano LATRA, utawaambia nini?
Mimi naweza nikamwambia kitu, wasimamie hii mikataba ya pikipiki na waiweke sawa, kwa sababu inakuja kutokea changamoto ya bosi na dereva kuja kugombana, mkataba unakuta unamlinda bosi zaidi kuliko dereva. Kwa hiyo tunaomba mamlaka ya isimamie hii mikataba na sisi iweze kutulinda kunufaika, kwa sababu unakuta bosi ananufaika upande wake hata kama kosa liko upande wake yeye. Unakuta akishakupokonya pikipiki, na maana kule, kwa sababu mkataba upo, akienda na mkataba akiweka hivi mezani, ule mkataba unamlinda moja kwa moja, hawezi kusikiliza tena wewe tayari. Lakini ingekuwa kuna mkataba ambao kuna kipengele kinamlinda na dereva, ingekuwa angalau haki inakuwa sawa kwa sawa.
Kuna kipengele kwenye mikataba waga kinaitwa MOU, Memorandum of Understanding. Lazima tujue huyu mfanyakazi anafanya nini na bosi anafanya nini, majukumu yao ni yapi, kwa wote wawili. Hiyo waga ipo kweli huko?
Kwenye mkataba huo haipo.
Sawa. Asante sana ndugu yangu.
Poa poa kaka.
Haina noma. Nafikiri tumelisikia kwa uzuri kabisa. Mamlaka husika ziangalie. Hili tatizo lipo kweli kweli, yani uwanja wa nyumbani. Edson Nyota, pilika pilika. Thank you. Umemsikia?
Nimemsikia vizuri yani vizuri sana.
Vizuri. Hili tatizo lipo. Na ndio maana inafika stage kuna wale ambao wanaofanya hizi kazi za bodaboda za mikataba wanasema kwamba wakimaliza mikataba yao wanauza pikipiki haraka iwezekanavyo, kwa sababu wanahofu pikipiki zinaweza kupotea, kwa sababu hawa mabosi wenyewe ndio wana zile nini zile tracking zile wanazifuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo wanahofu zinaweza kupotea anytime kwa sababu kuna history nyuma.
Yes. Sasa zinapoteaje na wao wamezitraki?
Bosi si anafahamu kwamba hii hapa pikipiki nime itraki, sawa eh? Kwa hiyo umemaliza mkataba wako ndani ya miezi 10, bosi anafahamu saizi umepaki Mwenge, saizi umepaki sehemu fulani. Kwa hiyo kuifuatilia ni rahisi kweli kweli. Anatuma watu wanaiba. Tusichukulie poa.
Yes.
Tusichukulie poa hata kidogo.
Na tusiwaumize wengine. Kila mtu apate haki yake inayomstahiki.
Sasa kila mtu apate haki yake inayomstahiki kivipi? Mamlaka gani iweze kusimamia kati hapa?
Kwa sababu hapa ndo unajua nawaza kwenye mamlaka, kwa sababu hawa bodaboda yani kwenye ufanyaji wao kazi kuna mifumo ambayo inawasimamia tofauti na kule kwenye kukata leseni.
Hawa si naniliu, hawa si usafirishaji. Sawa, usafirishaji si ipo chini ya LATRA? Chini ya nini?
LATRA wao wanasimamia, kuna vitu vyao wanasimamia. Kwa mfano umeona kwa mfano hata haya mabasi kuna LATRA wapo, lakini wana kikundi chao cha wamiliki wa mabasi, kuna na kikundi cha madereva wa mabasi, kuna wamiliki wa maroli na madereva wa malori, ambapo sasa unaona hivi vikundi hivi ndio kwa ajili ya kuangalia maslahi ya wanakikundi.
Aha. Aha. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kama ni wamiliki wao wanaangalia maslahi yao. Kwa mfano ikitokea mamlaka imepanga nauli, kwamba nauli pengine kulingana labda sijui bei za mafuta.
Mm.
Kwa hiyo sasa pale kikundi kile, kwa mfano labda ni wamiliki wa mabasi, wao wana kile kikundi, sasa uongozi unaenda kule kwa wale waliopanga zile nauli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kama ni madereva, Kikundi kile cha madereva sasa wa mabasi au malori wanakwenda kupeleka yale malalamiko yao kule kwa wamiliki.
Mm. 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 Sasa.
Sasa inabidi na hawa bodaboda kuwepo na umoja ambao unatambulika rasmi wa usajili kwenye mifumo ambayo ndio itakuwa inawasimamia, kwa sababu kwa hivi ni kila mtu anaenda yeye kama yeye, ndio maana unaona hakuna mwanasheria.
Mm. Mm-mm. Hey.
Lakini kukiwapo na kikundi, kutakuwa na mwanasheria ambaye anatoka moja kwa moja kwenye kikundi.
Mimi naomba nikuahidi jambo.
Naam.
Naomba nikuahidi jambo.
Yes.
Kupitia hili.
Ndio.
Kupitia hili. Naenda kumtafuta mwanasheria siku ya leo.
Sawa sawa.
Napiga naye story.
Sawa.
Uwanja wa nyumbani wa kesho atakuja kutupa majibu kwamba hawa bodaboda wafanye nini?
Wafanye nini?
Wamtafute nani?
Lakini kwa ilivyo, kwa sababu huwa hawana, yani kwa sababu yani wanachotakiwa kwanza ni wawe na nani yao inayowatambulisha rasmi ambayo wao watakwenda yani kupeleka malalamiko yao sehemu yoyote.
Iweje iweje? Hivi hivi aise.
Kwa mfano kama kuna siku walizungumza hapa issue ya zile, ya ushuru na zile tozo ambazo wanalipa.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku kuna maeneo wanazuiwa wao kuingia. Kwa hiyo sasa hakuna mtu wa kuwasemea moja kwa moja kwa sababu hawana huo umoja wa pamoja.
Haya, kupitia 0683802966.
Mbona hehehe.
Brother Nyota, kwa haraka haraka bodaboda wajitahidi waongeze juhudi, tajiri anaga kweli. Wampe hesabu yake, mambo yananyoka tu. Hawa wanaopata tabu huwa ni wasumbufu wa kulipa. Unakuta kweli kalipa miezi 10 lakini katumia miezi 16 kulipa. Baraka la Pama 93.7. Baraka bwana, tema mate chini.
Baraka hapa ni bodaboda huyo. Ah, no, ni bodaboda huyo. Ni bodaboda yuko Arusha. Ni bodaboda huyo.
Sawa. Bodaboda yake ni ya mkataba.
Sijajua sasa kama ni mkataba au ya kwake binafsi.
Umeelewa? Huyu ambaye ninayezungumza naye kanyang'anywa bodaboda ya kwanza. Saizi yuko na bodaboda ya pili.
Nayo pia anaona kuna dalili za kunyang'anywa.
Kali Mbwembwe kutoka Tanga, kwa Njeka anasema EastAfricaRadio tuko pamoja sana. Nyota Yusta, mambo vipi? Omari Moshi Omari kutoka Natanz. Okay, sawa, haina noma, shukrani. Sema sisi wengine tunapokaa hapa endani na pesa ya mshahara, mshahara mdogo sana, inakuja kutokea hata kula inakuwa shida.
Sasa kwa nini
Kuna muda bajeti inaenda tofauti. Naitwa Isaac Hongoli tokea Isimani Tarafani. Hasa wewe mara ya kwanza tulizungumza kitu hichi hichi, umekarudia hichi hichi.
Mshahara mdogo. Mshahara mdogo. Tena na amekiri kwamba anakaa sehemu ambayo kodi ni kubwa kuliko mshahara. Wewe. Tatizo ni wewe. Katafuta chumba cha 10,000. Katafuta chumba cha 10,000. Vipo.
Wewe mwenyewe.
Ni wewe.
Na alichozungumza hapa ni malalamiko.
Yaani wewe, yani usimuona haya mshahara mdogo, acha hapo, ondoka, katafute sehemu unalipwa mshahara mkubwa. Umeng'ang'ania hapo.
Haya, huyu amenijibu tena. Anasema kwamba ndiyo Nyota anaendesha pikipiki na ni mkataba.
Hapana huyo.
Mkuu, naelewa mchezo.